What is happening if we bring it to light? We may not be able to get to 2027.
Watu wengi rais alipatia kazi. The consideration was not professionalism, competence or meritocracy.
Life has two golden rules. Number one, never fight your parents. And number two, never fight someone who has your nudes.
Alafu anataka kutuambia ataongoza Kenya. Mtu kumbavu kama hiyo anaweza kuongoza taifa ya nani?
President Ruto's administration just broke rule number two, and the man holding those political nudes is none other than the former DP and currently the most dangerous man in the Republic of Kenya.
ODM Ruto alinunua kwa Oburu, Junet na Wanga, akalipa deposit. Sasa wanasikia Junet na Wanga wanalia. Hawalii kwa sababu ODM imekwisha. Kasongo amekataa kutoa balance, si ndio? Amesema ndio nitoe balance, lazima mtoe Sifuna, muweke Ababu Namwamba, ndio nikuwe na control ya ODM. Until you remove Sifuna na muweke Ababu. Na unajua Ababu ile kiti alikuwa nayo ya ubalozi imepewa Ida Odinga. Sasa Ababu anangoja kuwa Secretary General ya ODM. Sasa Wanga na Oburu na Junet wameambiwa bila nyinyi kutoa Sifuna, muweke Ababu Namwamba, siwezi toa deposit kwa sababu mnaweza kunigonga. Unajua Kasongo kwa sababu ni mtu ya kugonga watu, pia anaogopa kugo.
The man from Mathira has decided that if he's going down, he's not going alone. He is taking the whole house, the furniture, and the kitchen sink with him. Having been unceremoniously evicted from the DP's mansion, Gachagua is now threatening to prepare jaw-dropping dossiers, including sensitive government details that, if released, could set the country ablaze.
I have a lot of information. And going forward, Kenyans will hear more. I have been very reluctant to spill most of these beans because it can bring the country down. And I'm a very patriotic Kenyan. And I would have wanted a situation where we face William Ruto in the next election and replace him with somebody else. And if all things go well, I think I should be that person. What is happening if we bring it to light? We may not be able to get to 2027.
How bad is the situation? that, it could bring the country to a standstill?
The situation is very bad, and I think where we have reached now, I think where we have reached now, we need to tell Kenyans more.
Now here's the thing about political nudes. They don't disappear when the relationship ends. They don't even vanish when you change the locks, neither when you revoke the access cards or impeach someone out of their office. They stay, they wait, and in the hands of the wrong, or rather the right person, they become weapons of mass destruction.
Nimeona Kasongo akiongea akiwa Mandera, anasema ati akina Riggy G, ati vile wanaambia Wakenya huo ukweli, ati ni wagonjwa wapelekwe hospitali. Wacha nikuambie Kasongo, Wakenya wanauliza, mtu ambaye amechanganyikiwa anasema pikipiki inatumia mafuta ya taa, ni mgonjwa si mgonjwa? Ni mgonjwa si mgonjwa? Kati ya sisi na Kasongo nani mgonjwa? Mtu ambaye amechanganyikiwa, wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya, unaamuka kusema hata pikipiki inatumia mafuta ya taa, ni mgonjwa si mgonjwa?
This wasn't the first warning shot, neither was it even the second. Gachagua has been standing at various microphones across this country, repeating the same message with the calm, terrifying consistency of a man who has made peace with what he is about to do.
Kila mtu awekwe kwa ratili apimiwe kazi yake. Me, I don't agree with William Ruto on many issues, but in this one he is spot on. I agree with you, William Ruto, 100%. Kila mtu awekwe kwa ratili. Wale wazazi uliua watoto wao ya Gen Z wanangojea ratili wakuweke. They'll judge you for killing their children.
Just weeks ago, during his Eastern Kenya tour, Gachagua picked up a microphone and warned that he is being forced to reveal how President Ruto allegedly handed out powerful cabinet positions with criteria that had less to do with professionalism and more to do with reasons too embarrassing for public consumption.
Watu wengi wananiuliza na sasa nitaanza kusema. Wewe Riggy G ndio ulikuwa na hii Kasongo. Hii Kenya ilifika hapa namna gani? Nimekuwa nikijaribu kueleza, lakini maneno ingine kwa sababu mimi ni mzee na ficha ficha. Lakini imefika mahali Wakenya wananikaza. Si ndio? Na shida iko Kenya ni kwamba watu wengi rais alipatia kazi. The consideration was not professionalism, competence or meritocracy. Ilikuwa ni other considerations that are embarrassing to us as a country. Na ndio nitakuwa wiki ijayo nikieleza ministry by ministry why there is a problem. Niseme hapo defense iko shida gani? Niseme hapo tourism iko namna gani? State Department of Aviation hii ya Baika iko shida gani? Si ndio? Ile MSME iko shida gani? Ile wildlife iko shida gani? Ile ya tourism iko shida gani? Ile ya diaspora iko shida gani? Because tuliwachana na meritocracy and competence. President akachagua watu to very important offices, kazi hawezi fanyika. Huyu Terry Baika alikuwa PS yangu, hakuna kitu naweza mwambia. Anakupigia gusu. Eh? Ukimwambia wewe PS iko nini, nasema eh. Si ndio? Niseme nisiseme? Hiyo maneno nitaeleza Wakenya because sisi tukipata serikali, wale wote watapata kazi ya waziri ama PS, wakuwe waume ama wamama, it will be on professionalism, meritocracy and competence and no other consideration that is embarrassing to our country. Si ndio?
So, should we take him seriously? Well, if you're asking that, you have clearly been living under a rock somewhere in Serengeti. Since his impeachment, Gachagua has undergone a terrifying metamorphosis. He has become more lethal, more uncontrollable, and arguably more untouchable than he ever was in office.
Wewe kama unataka kuja shika mimi, kuja shika mimi, shika Riggy G, alafu uone ile maneno itakuwa hapa.
If Murkomen and his boys one of these days injure or kill Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Rigathi Gachagua, that will be your last day in State House. This country and this country will face civil strife.
He has been moving like someone possessed by the gods of vengeance, declaring war on anything wearing Ruto's political colors.
Wewe Soprano, hakuna mtu alikuchagua. Kazi umefanya tangu kuwe waziri ni kuua vijana ya Gen Z na kuleta pombe ile nilikuwa nimemaliza. Kazi yako ni kufuata Kasongo, unalabalaba ye matako, na wewe ni mwanaume, wewe ni bure kabisa. Harambee! Hii Soprano ni bure, si bure? Ati anaambiwa na Kasongo ati ashindane na Riggy G, ati Soprano mtu bonoko ati ashindane na Riggy G. Akienda mkutano, akipewa kuongea, anaanza ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Hii Soprano ni bure si bure? Soprano ni bure si bure? Aende asiende?
Now here's where this story gets genuinely frightening. Gachagua is not a random heckler outside the gates. Now this is a former insider. He sat at the table where Kenya's most sensitive decisions were made. He attended National Security Council's briefings, the kind of meetings where phones are surrendered at the door and what happens inside stays inside. He dined with the president, he strategized with the president's inner circle, and he was even present in the rooms where the real Kenya, not the one you see on television, was being quietly and carefully assembled. And he didn't just see the dirty linen, he helped sort it. And now that they have thrown him out of the house, he has brought every single piece of that linen with him, folded neatly, carefully organized, and he is threatening to hang it piece by embarrassing piece on the most public Clothesline this country has ever seen.
Na huyu Junet anamjua vizuri. Na mimi nataka niona Junet akisema Riggy G atusaidie, ni kwa sababu Junet na mimi tunajuana zaidi. Waswahili wanajuana na huyu Junet ndio alitumika na Ruto kusambaratisha uchaguzi ya Raila 2022. Mimi nilikuwa hapo, Junet akaitwa na Ruto. Nilikuwa running mate ya Ruto. Si ndio? Ruto akaniambia, Rigathi. Siku hiyo siku anaitwa Riggy G, Riggy G kuja baadaye. Akaniambia, wewe Rigathi uelewi maneno. Hii mzee ndio tumuweze, wacha tuchukue mtu yake anaitwa Junet. Hii ni mtu ya pesa. Wacha tukikoroga yeye kule kwa Wakalenjin, Raila asikuwe na agents, nijue vile nitapanga panga maneno huko. Huyu Junet alikuja, I was seated there. Akapewa pesa 5 million cash nikiwa hapo. Na zile alikuwa amepatiwa na Uhuru ya agents, akaambiwa na Kasongo, hiyo pesa usitumie, jisaidie naye. So ODM did not have agents. Huyu Junet ndio alisambaratisha safari ya baba kwenda Ikulu.
So here we are, Kenya, watching a man who once stood a heartbeat away from the presidency, now standing at microphone after microphone, dossiers allegedly loaded, secrets allegedly primed, and a warning on his lips that grow louder with every passing week.
Don't go into that direction. The man you are trying to talk for, his record before the people of Kenya is terrible. He has behaved like an animal. Very, very brutal and extremely inhuman in the way he has treated his deputy, in office and out of office.
Now, the government impeached him thinking it would silence him. Instead, they handed a very angry man a very large megaphone and a collection of political nudes. Nudes that unfortunately he has absolutely zero intentions of keeping to himself.
Nimetangaza hapa Mlimani Operation Fagia, ya kufagia wasaliti wote na takataka na ghasia ya siasa.
In politics, as in life, the most dangerous person in the room is never the one making the most noise. It is the one who has been quietly watching, listening, and remembering everything. And when I say everything, I mean including taking photos, recording voice notes, and keeping screenshots. And in this case, that man is none other than Wamunyoro.